Hawa wajane, watu wengi sana wanaomba mikopo hii, na watu wengine ni wajanja mno, kwa sababu mikopo sasa hivi na mambo mengi, si ingia kwenye system, si ufanya nini. Afisa maendeleo ya jamii katika kata yako akishakuelekeza hivyo, anakuacha ukapambane na hali yako. Lakini tunafahamu wengi hapa tumezaliwa kabla ya kompyuta, mama zetu, si ndio? Mna haki ya kuhakikisha mnawasaidia mpaka kufikia kwenye hatua ya mwisho. Sasa wengi hamwasaidii kufika huko, yaani unamwelekeza. Na mama zetu hapa wakishasikia kwamba kaingia mfumo, anahisi mfumo ni jitu likubwa sana, linafanyaje kazi, kumbe ni kitu kidogo tu. Wako kule kwa ajili hiyo, wawasaidie, wahakikishe mfumo umeelekana. Kama yeye ajue nia yake, amuingize kwenye mfumo, then achukue majibu yao. Lakini hapo hapo kaa tu, wangapi hapa wana hivyo vikundi vya ujasiriamali? Ni wachache. Na taarifa kwamba wajane ni zaidi ya 700 na kitu, si ndio? Lakini wamenyoosha hapa hawazidi watu 10. Mikopo hii hamwezi mkapewa kama hakuna vikundi vya wajasiriamali. Ni fedha za umma zenye malengo ya kuwafikia watu wote. Kwa hiyo tunapotolewa lazima utaratibu ufanyike. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, tufate utaratibu. Katika maeneo yetu tunayoishi kule kuna maafisa maendeleo ya jamii. Anakusumbua wewe, njoo ofisini kwangu. Mwambie mimi natokea mtaa wa Kifurukwe. Afisa maendeleo yangu ya jamii kwanza kila nikienda ofisini simkuti. Nimemkuta amenieleza kadha wa kadha. Nitakwambia una muda? Utasema ndio, nitamuita. Alafu uniambie yale ambayo mbele yake. Kwa hiyo wakiwasumbueni waambieni kabisa kama hamtufanyii tunaenda kwa mkuu wa wilaya. Katuelekeza tufanye hivyo. Na mimi wengi wananifahamu ambao tunafanya kazi wote. Mtu akija na malalamiko yake namwambia sawa, namuita muhusika. Ndivyo tunavyofanya kazi. Kwa hiyo jamani, muwasaidie swala la mfumo kujisajili kwenye vikundi ili waweze kupata mikopo hii, na kipaumbele kiwe chenu. Kwa mfano, nitawaambia kipindi hiki tuna takribani zaidi ya kiasi gani? Bilioni 2 na, si ndio? Zinazotakiwa kushuka katika makundi haya matatu, lakini wengi hamjaomba, wengi hamjajisajili. Anatoka mtu huko mjanja mjanja huko, anakuja anakaa, anajisajili, anapata na aendi kufanyia kitu chochote cha msingi, wakati nyinyi mngeweza kufanya kitu kikubwa. Tukubaliane. Nadhani kwa sababu tuna jukwaa letu, litakuwa mna vikao vyenu vya kila muda, labda kabla ya miezi mitatu. Kikao kingine tutakachokuja kufanya, wote hapa tuwe tumejisajili katika vikundi, ili mniambie mkuu wa wilaya tumejisajili hatujapata mikopo, mnisute. Lakini leo hamwezi kufanya hivyo kwa sababu hamjaingia kwenye hivyo vikundi. Sawa jamani? Tumekubaliana kwamba mkutano mwingine wote tutakuwa tumejisajili kwenye vikundi, na hawa hapa watawapa kipaumbele hicho watu wa maendeleo, watu wa maafisa maendeleo ya jamii.